Wadau hao walikuwa wakizungumza katika kongamano la ufunguzi wa huduma ya hija kupitia benki ya Kiislamu ya PBZ, ambapo wameziomba taasisi zinazosafirisha mahujaji kubuni mbinu mpya ambazo zitapunguza gharama na kuwawezesha Waislamu wengi kumudu kutekeleza ibada ya hija.
Wapelekeni Maka wende wakahiji, warejee, watachukua siku 10 au 12, pengine siku 7. Huku Madina mnawapeleka vipi? Madina kuna nini? Hija iko Maka. Kwa kuambia watu waende Madina na kwengine wapi sijui na nini, imekuwa hawana uwezo wa kwenda kule, na mimi sina uwezo wa hija, kumbe anao. Akaenda Maka tupu. Sijui kama kipo kikundi kinapeleka watu Maka kwenda kuhiji.
Wanatamani na wao waende Maka wakahiji, ndio hii sasa wanataka, lakini kila ukitazama njia kwa kweli imewabana, hawawezi. Ni njia ngumu kwa kweli, njia ya kitajiri ndio tunaendea Maka sisi, na ndio maana hii idadi haitimii. Hebu tuwatazameni wenzetu kutoka Afrika na wengine.
Meneja wa benki ya Kiislamu PBZ Said Mohamed Said amesema kwa kutambua umuhimu wa ibada ya hija, benki hiyo imeanzisha huduma za kuwasafirisha mahujaji kupitia huduma ya akiba ambayo itamwezesha mtu kuchangia kidogo kidogo hadi kukamilika fedha zinazohitajika, pamoja na huduma nyingine ya kusafirishwa na kulipia baadaye, ambapo misingi ya Kiislamu imezingatiwa.
Tumekuja na huduma mbili. Huduma moja ni huduma ya akiba. Huduma ya pili ni huduma ya kuwawezesha watu kwenda hija kwa malipo ya baada. Akiba kidogo kidogo mpaka itakapofikia kima cha kumwezesha yeye kwenda hija, atakuja kuchukua, atakwenda hija. Lakini nyingine tunaita ni Hajj Financing Facility, ni huduma ambayo itamwezesha mtu kwenda hija kwa malipo ya baadaye. Na hapa hatukuangalia tu kila mtu kwamba ataweza kwenda hija kwa malipo ya baadaye, lakini tumeangalia kitu cha mwanzo, ule uwezo ambao ulikuwa umezungumzwa.
Kongamano hilo limefunguliwa na Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, ambapo ameshukuru wazo la benki hiyo kuanzisha huduma hiyo ambayo ina lengo la kuongeza mwamko kwa Waislamu kutekeleza ibada ya hija.
Mwenyezi Mungu akufanyeni mtihani hawa juu ya hawa, yani wale wenye uwezo juu ya wasiokuwa na uwezo, namna gani watahurumia na kuwasaidia, na wale ambao kuwa hawana uwezo namna gani wakisaidiwa watashukuru ambao kwa wale wasaidia wenye uwezo. Naamini kwamba watu wa benki hapa wamepasi, Mwenyezi Mungu athibitishie amali zao.
Nikiripoti ni Aziza Hassan, ZBC.